Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama unavyojua kazi nzuri unayoifanya pamoja na kamati yako ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na DC na kamati yako ya ulinzi na usalama ya wilaya, kiukweli wakulima, ambaye pia mimi ni mkulima, tunafanya kazi muda wote kuanzia mwezi Desemba mpaka inapofika Juni, Julai. Wakati kama huu ni wakati wa mapumziko, na wakati kama huu ndio wakati ambao sasa watu wanataka wanapata burudani ya akili. Mheshimiwa mbunge wa Iringa mjini pale kuna wakati alizungumza kwamba kuna nini nani ya akili, nini unaitwa afya ya akili. Sasa hii ni afya ya burudani. Kwa nikaona ni support. Lengo ni kuhakikisha kwamba vijana wale wenye vipaji wanaonekana, lakini pia kwa kuwa baada ya kuwa wamelima wanahitaji kupumzika. Kule kaskazini au mikoa ya kaskazini kule kuna ngoma fulani inaitwa Mbina, ni mbona kubwa sana. Na mimi nikasema kwa sababu hiyo basi hapa twende tuanze na mpira. Kwa hivyo na leo pia kama alivyosema mwenyekiti, tutatoa zawadi kwa ajili ya watu washindi wa kwanza, wa pili na watatu pamoja na wafungaji wale bora. Lakini nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu sasa wewe umeshapewa uwanja, lakini na imani mwakani tunataka tufanye makubwa. Na waomba kamati sasa haya mashindano basi yaende kwenye kata zote za mkoa wa Iringa, wale watakaokuwa tayari washiriki, na tutaongeza zawadi. Tutaongeza zawadi ili kusudi zivutie vijana wengi. Mimi naamini mkoa unaoongoza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, una vipaji vingi sana. Kupitia mashindano haya tutapata vipaji vya vijana ambao wana uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu na matokeo yake watapata ajira. Lakini kikubwa zaidi ni sehemu pia ya kupeleka ujumbe wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili labda wilaya nzima au kata zote za mkoa mzima wawakilishao wakawa hapa, ukatoa ujumbe ambao utasaidia kuhakikisha kwamba mkoa huu unaondokana na kero mbalimbali na hasa zile zinazohusu jamii. Lakini kingine ambacho ninataka niongeze hapa, nimeona tayari kamati imeshaanza ngoma za asili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu kwa miaka mingi umekuwa una nyimbo za siku nyingi za ngoma za asili. Sasa nilifikiri waandishi wa habari kwa sababu wako hapa, tutengeneze utaratibu mwakani, basi kila ngoma ije katika ubora wake ili tuweze kurekodi, kwa sababu hizi ngoma nimeisikia mafuruto hapa inajaribu kueleza juu ya janga la ukimwi na mambo ambayo yanahusu kilimo. Haya mengi yaende kwa vijana, kwa sababu vijana ambao sasa hivi wanakuwa wengi wanaenda kwenye hizi ngoma za kisasa za kutoka Ulaya hizi ambazo kwa kweli ujumbe wake unakuwa sio mwingi sana. Nina imani kwamba tukiweka mashindano hapa ambayo yatahusu sasa dansi lakini na utamaduni wetu, lakini pia dansi na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa anayatoa katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata maadili kuanzia wakiwa wadogo, itasaidia sana kujenga jamii ambayo itakuwa inajielewa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kuzungumza maneno haya niseme mimi niko tayari katika kuhakikisha kwamba nadhamini mwaka 2024, mwaka 2025, mwaka 2026, 27, 28, mwaka 2030 na kuendelea. Nipo tayari kwa sababu ninajua madam tu niwe mzima, mniombee niwe mzima tu, tahakikisha kwamba haya mambo yatakuwa makubwa, ili wakati mwingine sasa eneo hili lote lijae watu, kusudi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unapokuja kuhutubia basi ujumbe uende mbali mbali zaidi. Baada ya kuzungumza maneno haya, niendelee kupongeza majukwaa haya kwa sababu yanahusisha pia uhifadhi na imani pia ni sehemu ambayo wananchi watapata elimu kubwa sana. Sasa hivi niseme tu mimi ni mhifadhi by professional. Kiukweli jamani, adhabu kwa watu ambao wanakamatwa huko ndani ni balaa. Kwa hiyo mimi nitajisikia vibaya sana nikisikia mtu ninayemjua kutoka Iringa vijijini, kutoka Iringa kakamatwa. Ninaomba sana tukazane kulima. Kulima kuna faida zaidi kuliko kwenda huko chini. Huko ndani huko ni balaa.